So mambo vipi bro?
Mambo poa kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Gewe.
Peter, na swali moja kwako. Nataka kujua ni wakati gani ambao ulijihisi kukata tamaa, lakini haukukata tamaa ukaendelea kufanya kile unachokifanya.
Nakumbuka wakati mmoja 2019 tulikuwa kwenye mashindano ya shule za majeshi Morogoro Kizuka 2019 kama sijakosea. Nakumbuka kwa sababu ya figisu, unajua mambo ya michezo, mimi nilikuwa ni team captain. Kwa kila kitu nikawa naambiwa Gewe, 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 tunafungwa, Gewe tunaenda kupoteza mechi. Nakumbuka ule usiku nilitaka kesho yake niwaambie players wote wasiingie uwanjani, yani tuwape washindi, I mean tuwape opponents wetu ushinde. Lakini kabla ya kuamua kufanya yale maamuzi nikaanza kuwaza kwanza, kwa nini nipo pale? Nipo pale kuwakilisha shule ya Makongo. Kwa hiyo nikasema nikata mimi tamaa, ina maana kwamba Makongo High School imekata tamaa. Lakini pia nikajiuliza kwa nini mimi ni captain? Kwa nini mimi nimechaguliwa kuwa captain wa timu ya chuo? Basi baada ya kujiuliza hayo maswali mawili yakanifanya nisikate tamaa. Na baada ya kuamua kutokata tamaa, basi ile mechi ya kesho yake asubuhi tulishinda.
Sawa sawa.
Even though ulikuwa ni ushindi mfinyu wa pointi 3, lakini tulishinda ile mechi na ni moja kati ya siku ambazo sitokuja kuzisahau so far kwenye historia ya maisha yangu.
That's a good moment, Gewe. Ukitazama ile event na kile kilichotokea na wewe haukukata tamaa, unafikiri kwa nini mtu hapaswi kukata tamaa?
Nafikiri tu ni tusikubali hisia zituendeshe. Tukipitia wakati mgumu tutafute muda wa kuwaza zaidi na sio kukubali hisia kututawala. Na nafikiri kama tukitumia common sense more than feelings, basi tunaweza tukawa tunafanya maamuzi sahihi katika vipindi vigumu.
Mtu ambaye anataka kukata tamaa sasa hivi akikutazama na hiki unachokiongea atasema huyu hajui ninachopitia. Kati ya kukata tamaa na kuendelea kile unachokifanya, kitu gani huwa ni rahisi zaidi?
Kirahisi kwa akili ya kawaida ni kukata tamaa, lakini sio kitu sahihi kufanya, kwa sababu mara nyingi tunaamini katika kutafuta the best or simple option, lakini it is not the best option. Mimi nafikiri ni kuendelea kupush hard mpaka mwisho utakapofikia.
Asante Gewe.
Asante sana kaka.